Kimebatilika, maana ndo hakifai. La tuhbitu ajraha, musiondoshe thawabu za amali zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Mtakuwa duniani mmetoa, lakini siku watakapokwenda kulipwa waliotoa, nyinyi mkaambiwa hamstahiki kulipwa. Kwa nini? Allah akaongea na kwa lugha ya mfano, kalladhi, kama mtu ambaye yunfiqu malahu, anatoa mali yake, riaa nnasi, kwa ajili ya riaa, kuwaonyesha watu. Lengo lake kubwa ajitangaze, watu kwa macho yao wamuone, walio karibu na walio mbali. Maana sasa hata walio mbali wanakuona, wanakuona macho haya hapa yapo, wanakuona wa Ulaya, Canada, Amerika, Asia. Sasa unataka kutoa sadaka kwa ajili ya Allah, kama hawajaja watu wa media, unaakhirisha zoezi la kutoa, sema mpaka waje kidogo watu wa habari. Sasa watu wa habari wana uhusiano gani na kutoa kwako sadaka? Manake wewe lengo lako unataka ujinadi kwa watu, watu wote wajue fulani aliyepo mahala fulani kafanya kitu fulani. Favorite interest yako ni kule kujulikanwa, kutangazwa, wakuone watu. Kwa hiyo sio interest yako upate thawabu na ridhaa ya Allah. Interest yako ujionyeshe kwa watu, uuze sura, unapoteza thamani ya kazi yako. Kalladhi, msibatilishe sadaka zenu kwa maudhi na usimbulizi. Kalladhi, kama mtu ambaye yunfiqu malahu, akitoa mali yake anaitoa riaa annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, anatoa kwa riaa. Yani la tubtilu a'malakum kalmurai, msibatilishe amali zenu au sadaka zenu kama yule mtu anayetoa kwa kujionyesha. Alladhi, huyu ni mtu ambaye yubtilu infaqahu birriyai, kutoa kwake kunabatilika kwa sababu ya ile riaa. Yeye alitaka aonekanwe, kwa hiyo Allah atamtangaza sana, atamuonyesha kwa watu aonekanwe. Akishaonekanwa, kule kuonekanwa inakuwa ndo malipo yake, maana ndicho alichokitaka. Wewe ulitaka uonekanwe, basi nitakuonesha kwa viumbe wangu watakuona. Sasa akishakuonyesha Allah kwa viumbe wake, ndo umepoteza kila kitu. Make lile ndo ulilolitaka na kishakupa, kakupa ulilolitaka, kishakupa. Kalladhi yunfiqu malahu, kama anayetoa mali yake riaa annasi, kwa kujionyesha kwa watu. Wala yuminu billahi wal yawmil akhir, anatoa anajionyesha kwa watu, moyoni mwake hana imani kwa Allah, wala haamini kwamba ninachokifanya leo nitakuja kulipwa siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Hatoi kwa ajili ya kuweka siku ya malipo, anatoa kwa sababu ya matashi yake ya kidunia. Na tumesoma hapa aya kwamba waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilaihi tuhsharun, jueni Allah anakagua mnapotenda amali zenu, anazikagua baina ya mtu na moyo wake. Na muelewe kuna siku leo mko hapa, lakini kuna siku kwake mtarudi. Mufanye kitu kwa uhakika, muwekeze kije kiwafae hiyo siku mtakaporudi kwake. Kazi ngumu sana, wengi tunapoteza value ya kazi zetu kwa vitu kama hivi. Lazima uwe na riaa au ujuba au sum'a. Ujuba ni kule kujivuna mbele za watu, na sum'a ni kujisikilizisha watu wasikie. Kama sikukuona kwa macho, wasikie walio mbali, japo kwa redio, fulani kafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ndo haja yako. Unayataka hayo ya dunia, usikike, uonekanwe, hali ya kuwa moyoni mwako huna nia ya kutaka thawabu ya Allah na radhi yake. Ndo maana yake hiyo.
Lakini kuna mambo unafanya huna budi, lazima uonekanwe na lazima usikilikanwe, watu watakuona na watakusikia, lakini inatakiwa moyoni mwako kule kuonwa na kule kusikiwa isiwe ndiyo nia yako. Utatoa na watu wataona, na wengine watasimulia, watasikia wa mbali, fulani kachangia kitu kadhaa, kama tunavyosoma hizi hadithi, hao waliopita, fulani katoa hichi fulani, lakini haja yao ni radhi ya Allah, moyoni wameonekanwa hivyo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, katoa alichotoa, watu wameona, waandishi wameandika, wanasimuliana, lakini yule mpokeaji wa amali anasema katoa alichotoa, hakuwa ana haja ya kutaka chochote kwa yule aliyempa, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ila alipotoa alikuwa anakusudia kupata radhi ya Mola wake mtukufu. Wala saufa yarda, na karibuni mtoaji huyo ataridhika. Karibuni ni ukimaliza uhai wako tu unaona faida ya kile ambacho ulipokuwa hai ulifanya. Umakini unahitajika, ufanye amali zako kwa ikhlasi, nia yako iwe kutaka radhi ya Allah na thawabu zake, na kutengeneza, sio kuharibu. Wala usiwe unakuwa na nia ya kutaka ridhaa kwa watu wakuone, wakusifu, wakufanyie hivi. Hayo yasiwemo moyoni mwako. Ukiyaweka hayo, unabatilisha thamani ya kazi yako, unaibatilisha. Anatoa kwa kujionyesha. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, wala moyoni mwake hamuamini Allah vizuri, wala haamini kwamba kuna siku ya mwisho. Anatoa kwa sababu ya kiki za kidunia, lugha zenu mnazoongea sasa, anatafuta kiki. Sasa ukitafuta kiki utapata kiki, halafu chengine kinachofuata hakuna. La yusaddiqu biliqai llahi, anafanya amali njema lakini moyoni mwake hasadiki yeye kwamba kuna siku atakutana na Allah. Liyarju thawaban, kusadiki kuwa kuna siku nitakutana na Allah inakupelekea utarajie malipo hiyo siku ukikutana naye, uje umwambie Mola wangu kitu fulani nilifanya kwa ajili yako, nilikufanyia weye. Na ukimwambia na yeye aridhike, akubali kweli huyu mja wangu alinifanyia mimi. Kama kielelezo cha kuwa ulimfanyia yeye hakuna, anakukataa, anakwambia si kweli. Anatoa anachotoa duniani kwa kutaka watu wamuone, wamsifu, ajitangaze, jina lake lipae. Hatoi kwa kusadiki kuwa kuna siku nitakutana na Allah. La yusaddiqu biliqai llahi, hasadiki kwamba kuna siku atakutana na Mola wake aliyemuumba. Liyarju thawaban, akisadikisha hilo inapelekea atarajie siku hiyo ya kukutana naye alipwe, apate thawabu ya alichofanya. Au yakhsha iqaban, au kama anatarajia kuna siku nitakutana na Mola wangu, basi moyo wake uwe unamtuma aogope adhabu za siku hiyo ya kukutana na Mola. Famathaluhu, basi mfano wa mtu kama huyu ambaye anatoa kama wanavyotoa wengine, lakini yeye hapati thawabu kwa sababu hataki radhi ya Allah na haamini siku ya malipo. Famathaluhu, mfano wa mtoaji huyu, kamathali safwanin alaihi turab. Sikilizeni vizuri, na hapa kuna lugha ya mfano. Famathaluhu, mfano wa mtu anayetoa chake duniani kwa kutaka aonekanwe au asikike au atangazwe. Famathaluhu, mfano wake mtu huyu, kamathali safwanin, ni kama mfano wa mwamba, jiwe. Kuna mawe mengine yanakuwa mawe masafi hivi kama yamepigwa rojo au yamemaliziwa kwa aina ya umaliziaji ule wa kuteleza teleza. Maana kuna milima ya aina mbili. Kuna mlima ni jiwe ndani, lakini juu linakuwa limesheheni udongo wenye rutuba na juu yake miti inaota. Mmefahamiana? Panaota miti, mimea, watu wananufaika, wanyama wananufaika kwa vyakula vinavyoota juu ya huo mlima. Lakini kuna milima mingine ni jiwe tupu safi, yaani wewe ukiangalia ni jiwe, naweza likawa jeusi likawa jeupe, lakini ni jiwe, liko smooth kwenye finishing yake, ni jiwe kwa maana ya jiwe, ndio hilo linaitwa safwani. Yaani hapo hupandi mti ukamea, hata ukitupa mbegu hapo haioti, itakauka tu kwa jua. Sasa mfano wa mtu ambaye katoa sadaka, yule wa mwanzo si tuliambiwa ni kama mtu aliyepanda punje moja ya nafaka, ikaota mmea, mmea ukazaa, akapata punje kama zile 700. Sasa huyu katupa hiyo punje yake moja mahala kwenye jiwe safwani, hauoti huo mmea, punje itabaki pale pale, iko vile vile, labda iharibike tu kwa sababu ya jua. Kamathali safwani, ni kama mfano wa jiwe, alaihi turabun, juu ya hilo jiwe pana mchanga. Jiwe limefunikwa na mchanga. Kama jiwe limefunikwa na mchanga, kwa mkulima si linaweza likampa matumaini, sema hii ardhi ya kichanga inaota angalau karanga, akatupa mbegu zake za karanga, ndiyo eh? Sasa jiwe lakini lina mchanga juu yake. Fa asabahu wabilun, lakini hatimaye lile jiwe lililofunikwa na mchanga likapigwa na mvua kubwa, heavy rain, ndio hiyo wabil. Sasa mchanga uliopo juu ya jiwe halafu inyeshe mvua, unafikiria utakaa pale juu ya jiwe? Maji yanauporomosha ule mchanga, na kama mna mbegu mbegu zilizomo ndani ya ule mchanga zitaporomoka na ule mchanga. Fatarakahu salda, mvua ile italiacha lile jiwe safi, mchanga wote umeondoka. Kama alidanganyika akaona juu ya jiwe kuna mchanga, akawa na matumaini hapa mbegu yangu itaota, kaweka mbegu yake juu ya jiwe, kuna mchanga, lakini ikaja mvua kubwa ukaliosha lile jiwe, likabakia jiwe tupu. Akaja baada ya wiki kukagua mbegu zake, atazikuta pale juu ya jiwe zishachukuliwa na maji hizo, na hiyo mbegu itakwenda mbali asikokujua. Yeye kapanda hapa, katengeneza vizuri shamba au kitalu, pakaja mvua kubwa ikaosha ule mlima, mchanga umeondoka na maji, maji yakaliwacha lile jiwe safi, halina kitu. Kwa hiyo ndo mtoaji sadaka huyu wa pili, kama kapanda mbegu juu ya jiwe, ndiyo ulikuwepo mchanga, lakini mchanga haukai kwenye muinuko, penye maji mengi, ardhi yenyewe inachimbika, panafanyika erosion, hamuoni? Sasa mchanga juu ya jiwe, ikija mvua haukai, unaondoka na jiwe linabakia safi kama limeoshwa. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wawekezaji kama hawa au wakulima kama hawa walioweka mbegu zao pabaya, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, hawana uwezo wa kumanage chochote kwenye kile walichofanya juhudi kutaka kuchuma, hawavuni chochote. La yaqdiruna ala shay'in, hawatakuwa na uwezo wa kumiliki chochote mimma kasabu, kutokana na walichokichuma. Yani wametoa sadaka kama walivyotoa wengine, wengine wanalipwa, wao hawa hawalipwi, hawana uwezo wa kwenda kumiliki chochote katika kile walichotegemea labda watakikuta. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Na hii ndiyo utaratibu. Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu wanaomkufuru. Yeye keshatoa maagizo yake huko nyuma, si mmeyasikia? Musibatilishe sadaka zenu kwa hichi na hichi. We unaenda kuvifanya vile ulivyoambiwa usifanye, unadhulumu nafsi yako, Unakwenda kinyume na maagizo, Allah hakufanikishi. Kwa hiyo kile ambacho watakipata wengine waliofanya vizuri kwa kuheshimu taratibu, wewe uliyevunja taratibu hutofanikiwa kukipata, utakuwa umedhulumu nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo famathaluhu, mfano wake mtu kama huyu, kamathali safwanin alaihi turab, aliyetoa sadaka akasimbulia au akafanya maudhi kwa wale waliopewa. Kamathali safwanin alaihi turabun, ni kama mlima wenye mchanga juu yake, lakini mlima wa jiwe, mwamba uliofunikwa mchanga juu yake. Mathalu dhalika almurai, mfano wa mtu aliyefanya amali yake kwa kujionyesha. Biinfaqihi, alipotoa alichokitoa, katoa ili aonekanwe. Kamathali alhajari al-amlasi, ni kama mfano wa jiwe safi, jiwe la mwamba ambalo halina magoba magoba ya kuweka udongo ndani yake, jiwe safi. Alladhi alayhi shay'un min turabi au min turabi, ambalo juu yake limefunikwa kidogo na mchanga, lakini ni jiwe safi. Yadhunnuhu adhannu ardan tayyibatan, mwanzo linapokuwa limefunikwa na mchanga, mwenye matumaini huwa anadhania ni ardhi yenye rutuba, ardhi nzuri, madam pana mchanga naweza nikalima. Ana matumaini mkulima, madam pana mchanga, huu mchanga mzuri, naweza nikaweka mbegu zangu hapa. Yadhunnuhu dhannu, huwa analidhania lile jabali, mwenye kudhania ardan tayyibatan mumbitatan, anadhania hii ni ardhi nzuri inaweza ikaotesha mazao, akaweka mbegu zake. Fa asabahu wabilun fatarakahu sadda, baada ya kuweka mbegu zake mlima ule ukakumbwa na mvua kubwa, ikauosha mchanga wote ukaondoka, ukabaki mlima safi, ni jiwe tupu, jiwe safi. Fa idha asabahu matarun shadidun, ule mlima alipoweka mbegu zake ukipigwa na mvua kubwa, adhhaba anhu turab, ule mchanga unaondoshwa na maji. Fayabqa saldan, lile jiwe linabakia jiwe safi, amlasu, tena liko smooth kabisa, halikubakisha hata mchanga kidogo. Laisa alaihi shay'un min alghubari, hata vumbi juu yake linakuwa hakuna, limeoshwa na maji, limebaki jiwe safi. Laisa alaihi shay'un min alghubari aslan, baada ya kupigwa na mvua kubwa halikubakishiwa hata vumbi juu yake, kama limeoshwa. Mbegu zake haziwezi kukutikana hapo wala hazitoota. Kadhalika hadha almunafiq, mfano kama huo ndio mfano wa mtu mnafiki kama huyo asiyeamini maneno ya Mola wake. Yadhunnu anna lahu a'malan salihatan, muda wote yupo duniani anaishi kwa matumaini ya kwamba mambo mengi mema akafanya, lakini anayakosea taratibu. Mtu mnafiki asiye na imani nzuri kwenye dini yake, yadhunnu, siku zote huwa anaishi kwa dhana tu, kwa matumaini tu, anadhania anna lahu a'malan salihatan, hapa duniani keshafanya mema mengi, anadhania keshafanya mema mengi, kasali, kahiji, sadaka anatoa, sijui kasaidia hichi, kasaidia hichi, kafutarisha mwezi wa Ramadhani japo kwa mali za kuiba. Maana mashaka yanakuwa, anapika futari nzuri, watu wanafurahi, hawajapata kwao kula, lakini pesa za kuiba sio zake za halali, anatoa sadaka. Mashaka tu, hafuati taratibu. Mwenyewe anadhani kwa anachofanya akafanya mema. Fa idha kana yaumul qiyama, lakini ikifika siku ya kiyama, idhmahalat wa dhahabat, yale mambo yake aliyowekeza yanakuwa yamebatilika, yametoweka. Hana chochote anachomiliki, hana chochote cha kwenda kupimiwa.
Watu wanakwenda wanapimiwa amali zao, yeye anaambiwa hapa huna cha kupimiwa hata kimoja, pumba tupu umeleta hapa, hazina uzito kwenye mizani. Wala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, hatuwasimamishii uzani, uzito kwenye mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Walihadha qala taala, kwa sababu hii ndo maana akasema Allah mtukufu huko baada ya hayo, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wametenda mambo mengi, wenyewe walikuwa wana matumaini kuwa watakuta malipo ya matendo yao, lakini hawamiliki chochote kwenye walichochuma. La yaqdiruna ala shay'in, hawatomiliki chochote, hawatokuwa na uwezo juu ya lolote, mimma kasabu, kwenye yale ambayo duniani walichuma. La yajiduna lahu thawaban fil akhirah, hawatokuta malipo kwa hicho walichokifanya akhira. Fala yantafiu bishaiin minha aslan, mtu kama huyu hatonufaika. La yantafiu bishaiin minha, hatonufaika kwa chochote kwa mujibu wa vile vitu vyake alivyovifanya kwa kukosea taratibu. Aslan, katu hafaidiki. Kafanya lakini anakwenda anaambiwa una zero max, huna kitu. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawaongozi watu makafir. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawaongozi watu makafiri. Bimaana wanayoyafanya hapa duniani wenyewe wanayaona mazuri, Allah hawafanikishi kwenye mafanikio. Kuwaongoza kwake ni kwamba walichokifanya kipo acceptable, kinakubaliwa. Hakiwezi kukubaliwa maadamu kakosea taratibu. Imani yenyewe hana, ndo maana anaitwa kafir. Kakana imani kwa Mola wake. Kapewa utaratibu wa kufanya kazi zake ili ziwe sahihi, kavunja utaratibu, kakafanya kazi zake zikawa sio sahihi. Sasa halafu ategemea akakute nini? Hakuti kitu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mulioamini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe sadaka zenu, bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na maudhi. Kusimbulia baada ya kutoa au kuwafanyia maudhi uliowapa kwa sababu ya ulichotoa, kunabatilisha hicho ulichofanya, hakikubaliwi mbele ya Allah. Kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama yule anayetoa mali yake kwa lengo la kujionyesha kwa watu. Hilo yani ndo lengo lake kuu, watu wamuone. Famathaluhu kalladhi yunfiqu malahu riaa nnasi, kama anayetoa mali yake kwa kujionyesha kwa watu. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, anapofanya hizo kheri, hizo amali njema kama kutoa, anakuwa hana imani kwa Allah, wala haamini kwamba anachokifanya kitakuja kumfaa siku ya mwisho. Hizo ndo fekta za kukubaliwa amali ya mtu. Famathaluhu kamathali safwanin alayhi turab, mfano wa mtu huyu mwekezaji huyu ni kama mfano wa jiwe lililofunikwa mchanga juu yake. Jiwe lina mchanga juu yake, likampa mtu matumaini aweke mbegu zake kwenye ule mchanga. Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, lakini jiwe lile lililofunikwa na mchanga likasibiwa na mvua kubwa. Mvua ikauosha ule mchanga, ikaliwacha jiwe safi, halina kitu. Aliyepanda pale mbegu zake hatovuna chochote. Huo ndo mfano. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, wawekezaji kama hawa, wafanyaji kama hawa, hawatamiliki chochote katika vile walivyochuma hapa duniani. Hawana mamlaka navyo, hawanufaiki navyo walivyochuma duniani. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Allah hawafanikishi, hawapeleki kwenye mafanikio watu wanaomkufuru, Wanaokwenda kinyume na instruction zake.